Mkutano wa kimataifa wa wavuvi wadogo unaendelea Mlimani City wakati huu, mkutano ambao umeanza tangu jana na bila shaka kesho utaenda kutamatika. Lengo ni kuwakutanisha wavuvi wadogo kuzungumza changamoto zao na namna ya kwenda kuzitatua na mengineyo mengi zaidi. Tumebahatika kupata mmoja wa wadau ambao wanahusika moja kwa moja na hawa wavuvi wadogo, na huyu ni Arthur Mugema, ni meneja mradi unaoangazia usalama wa wavuvi, na ni miongoni mwa maswali ambayo tuliwahoji maafisa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni upi usalama wa wavuvi hasa wawapo katika maeneo yao ya kazi. Pengine tunaweza kupata majibu ambayo ni ya watekelezaji. Kuna majibu ya watunga sera na kuna majibu ya watekelezaji. Habari yako Arthur?
Njema sana, habari ya kwako?
Nzuri, karibu ndani ya Alasiri.
Ya, asante sana, nashukuru Mungu. Yes.
Mradi unaoangazia usalama wa wavuvi, nini hasa ambacho mnakifanya ndani yake?
Huu ni mradi ambao ulianzishwa mwaka 2022 na ulianzishwa baada hasa ya kuangalia hali ya upande wa kule Ziwa Victoria ambako tulichukua kama sehemu ya kuanzia kuangalia hasa ni vitu gani ambavyo wao ni mambo gani ambayo yanapelekea sana wavuvi kupata hizi ajali wapo kwenye shughuli zao. Kwa hiyo ni mradi ambao umekuja sasa kutekelezwa kwa ajili ya kushughulikia zile changamoto ambazo tulizibaini kutoka kwenye utafiti ambao tulifanya mwaka 2021.
Changamoto zilikuwa ni zipi ambazo mlizibaini baada ya kufanya tafiti?
Ya, tulikuwa tunaangazia kwa nini hasa ajali hizo zinatokea na huo mtizamo wenyewe upoje kwa hizo jamii za wavuvi. Mambo ambayo yalibainika ambayo tunasema ni makuu kwenye ule utafiti ni pamoja na uelewa mdogo kwenye masuala ya elimu ya usalama kwenye maji. Kwa mfano, wavuvi wanapoenda ziwani, uvaaji wa zile life jacket ama maboya okozi ambayo yanasaidia kumwokoa pale ambapo amezama kwenye maji, lakini pia elimu ya utumiaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa na upatikanaji wenyewe wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwenye yale maeneo. Lakini pia na ule utendaji kazi wa zile mamlaka ambazo ziko kule kwenye jamii ambako wavuvi wenyewe wapo. Wale wavuvi wana vyama vyao, wana umoja wao, lakini pia kuna viongozi kule, kuna maafisa uvuvi kule, namna gani wanashirikiana katika kutekeleza pia zile sheria ndogo ndogo na sheria kubwa ambazo ziko kwenye muktadha wa uvuvi.
Sawa, na huo tunauona ni utafiti katika Ziwa Victoria.
Yes.
Vipi kwenye maeneo mengine hasa ya bahari?
Utafiti kwa sababu tuliuangazia kwa upande wa Ziwa Victoria, ukiangalia kuna tabia ama kuna vitu vingi ambavyo vinafanana kwenye muktadha wa wavuvi. Kwa mfano ukiangalia swala zima la uvaaji ama utumiaji wa hizi life jackets ama maboya okozi, ni karibia sehemu nyingi za maji kuna hiyo changamoto ya wavuvi kutumia. Lakini pia wakati mwingine upatikanaji wenyewe wa hivyo vifaa kwenye maeneo ambayo yako ndani ndani unakuta hazipatikani. Kwa hiyo wakati mwingine inamfanya mvuvi atembee labda kilomita zaidi hata ya 100, asafiri kilomita 100 kwenda kutafuta ambapo zipo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo zipo sababu ambazo unaona zinazunguka kwenye maeneo karibia yote yenye maji. Kwa ndo maana utakuta kwamba sasa tunavyotoa elimu, tunatoa elimu katika kuhakikisha sasa wote wanaipata ile elimu, na tunashirikiana sasa na zile mamlaka ambazo pia zipo ambazo kisheria zinatekeleza hayo masuala mazima ya usalama kwenye maji.
Sasa tafiti imefanyika na mkazigundua changamoto, kwenda sasa kutekeleza, ni kwa namna gani mnatatua changamoto hizi kwa wavuvi hasa wadogo?
Yes. Yes, tumekuwa na njia mbalimbali ambazo zipo ndani ya huo mradi ambao nauzungumzia, mradi wa kuzuia kuzama maji ama mradi wa usalama kwenye maji ambao tumeuangazia kwa upande wa Ziwa Victoria kama sehemu ya kuanzia. Tunatoa elimu ya usalama kwenye maji kwa hawa wavuvi moja kwa moja na jamii nzima ambazo zinazunguka yale maeneo. Lakini pia kuanzia mwaka huu tunatarajia sasa kutoa mafunzo kwa wale wavuvi ya kuokoa na kujiokoa. Na ndugu watangazaji, tunaposema ajali za kuzama kwenye maji kwa wavuvi, huwa haimaanishi tu kwamba kile chombo Kuzama. Lakini zipo kesi nyingi tu au yapo matukio mengi ya mvuvi mmoja mmoja kuteleza kutoka kwenye kile chombo akadondoka kwenye maji, na kama hajavaa lile boya manake ni nadra sana kupona. Kwa hiyo sasa wanapaswa pia kupewa elimu, ule utaalamu kwamba likitokea tukio wafanyeje. Kwa hiyo pia sasa tutatoa hayo mafunzo ya kitaalamu kwa wale wavuvi, na wale ambao watatusaidia kutoa yale mafunzo ni taasisi sasa za serikali ambazo kimamlaka zina hayo mamlaka ya kutoa yale mafunzo. Lakini pia tuna program pia za watoto mashuleni. Tunasema elimu ya usalama kwa watoto na tunazilenga shule za msingi na sekondari ambazo ziko kwenye hayo maeneo ya uvuvi.
Naam.
Na kwa nini tunawafuata watoto? Kwa sababu tunaamini watoto wengi hawa wakipata hii elimu watakuwa nayo, lakini pia watakuwa mabalozi wazuri sana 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 kwa wazazi wao, kwa sababu unakuta wazazi wao pia ni wavuvi, kwa watapeleka zile message na baadaye tunategemea wao wenyewe wanaweza kuwa wavuvi, kwa kikua na hiyo elimu itasaidia zaidi.
Lakini ni zaidi ya wao wenyewe pia kuwa wavuvi, lakini ndio wachezaji wakubwa wa maeneo hayo. Wakati wa sikukuu tunaona burudani yao ni kwenye bahari au kwenye maziwa.
Ni kwenye maji Na yamekuwa yakitokea matukio kwa hawa watoto. Kwa nini ni moja ya kundi lengwa kwenye mradi? Kwa sababu mara nyingi watoto wakishatoka shuleni ile jioni kwenye yale maeneo wanaenda ziwani, aidha kuchota maji ama kuogelea na vitu kama hivyo. Sasa kuna wakati wakifika wanaweza kukuta kuna mitumbwi labda imepakiwa pale.
Ndio.
Mtoto anaweza akaingia kwenye ule mtumbwi, kama unaseleleka kwenda anaruka kwenye maji. Na zimekwepo hizo kesi, mtoto anapoteza maisha katika mazingira hayo. Lakini tunaposema pia ajali si tu kwenye ziwa kama hivyo, wakati mwingine kwenye mito, mabwawa na vitu kama hivyo vinatokea. Lakini kingine, ndugu mtangazaji, ukiacha upande huo wa moja kwa moja kwenye jamii, kwenye ngazi ya taifa pia tunafanya kazi kubwa ya kukuza ule uelewa wa masuala haya ya usalama kwenye maji kupitia zile mamlaka, watunga sera, lakini pia na watu ambao wana maamuzi. Kwa hiyo tunashirikiana pia na hizo taasisi kwenye ngazi ya taifa kuweza kuangazia, je, sera zetu na miongozo yetu imeliangazia vizuri hilo swala, na kama labda kuna sehemu haijaligusa sana, basi tukaona namna ambavyo linaweza likaangaziwa zaidi.
Ndio.
Na kwa mfano sasa hivi tunazungumza kuhusiana na uchumi wa bluu ambayo ndio kipaumbele kikubwa. Tunataka tuongeze uzalishaji kwenye sekta ya uvuvi kupitia huu uchumi wa bluu. Kwa tunapozungumza uchumi wa bluu pia tuguse na masuala mazima ya usalama wa hawa wavuvi. Serikali yetu imefanya jambo kubwa sana. Majuzi tumeona miradi ya vizimba kwenye maziwa na bahari, boti zile ambazo wanapewa kama mikopo. Sasa hayo yote pia yaendane sasa na hiyo ajenda ya usalama kwa hawa wavuvi wanapopewa vizimba, lakini na wengine ambao wanaenda kuvua kwa njia za kawaida, kuzingatia ule usalama, kwa sababu huu mwongozo ambao ni mwongozo wa hiari.
Sasa huu ndo mwongozo ambao mmekuja nao baada ya mkutano huu wa kimataifa wa wavuvi wadogo.
Yes.
Sasa tunatamani pia kujua miongoni mwa mambo kadhaa tu ambayo yako ndani ya huo mwongozo.
Huu mwongozo wa hiari wa uvuvi mdogo kwenye muktadha wa kuondoa wa usalama wa chakula pamoja na kuondoa umaskini.
Naweza kushika bila shaka.
Yes. Unavyo vipengele vingi sana, lakini tukizungumzia huo mradi unagusa vipengele vikubwa viwili kwenye huo mwongozo.
Ndio.
Kipengele cha sita, section namba 6 hiyo 6.6 pamoja na namba 9 ambazo zinazungumzia kuhusiana na masuala ya ajira sasa kwenye sekta ya uvuvi, ajira zenye staha, lakini pia inazungumzia kuhusiana na masuala mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala mazima ya majanga na dharura ambazo zinatokea. Sasa mradi wetu unachangia kwa namna moja ama nyingine kwenye utekelezwaji wa mwongozo huu kupitia hivyo vipengele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunapoenda kuwafundisha hawa wavuvi masuala ya kujiokoa, masuala ya usalama, maana yake tunagusa swala lenye ajira za staha ama usalama kwenye eneo lake la kazi. Huyu mvuvi ambaye wakati mwingine anaenda kuvua samaki masaa mpaka 12 yuko nje, usalama wake uko wapi? Kwa lazima pia awe anaelewa hayo maswala. Lakini kwenye maeneo mazima ya dharura pamoja na majanga, kama
Disaster risks.
And climate change.
Yes.
Kipengele namba 9.
Ehe, na ukienda 9.7 pia.
9.7.
Yeah.
Kirefu hichi nikiongea kwa Kiingereza.
Yes. Ngoja nikifafanue kidogo hiyo 9.7. Kama tunakumbuka vizuri, mwaka jana tulikuwa na ilitokea janga kwa upande wa kule, ilitokea ajali ya ndege kule Mwanza, si ndio? Bukoba.
Bukoba.
Na watu wa kwanza kufika kwenye lile tukio walikuwa wavuvi. Na mara nyingi hawa wavuvi huwa wanakuwa wa kwanza kufika kwenye matukio kwa sababu wanakuwa wapo karibu ya yale maeneo.
Ndio.
Sasa wanapofika pale wanafanya kitu gani? Na kama tunakumbuka pia Waziri Mkuu kwa upande wa kanda ya Ziwa aliagiza na ilitekelezwa kwa maana ya wavuvi kujengewa uwezo wale ambao wanakaa kwenye maeneo ya kando kando ya ziwa. Sasa na sisi kwenye mradi wetu tuna kipengele ambacho kinaangazia masuala mazima ya kujengea uwezo jamii, kwa maana sasa ya wale wavuvi na viongozi kule chini, likitokea tukio la dharura wafanye nini?
Okay.
Kwa hiyo maana yake tunaenda kuwafundisha masuala ya kutafuta na kuokoa, lakini pia masuala mazima ya kuwasiliana. Kwa tunaenda kufanya, kuna kitu kinaitwa Community Emergency Plan ambayo sasa tutashirikiana tena na hizo hizo taasisi ambazo ndo zinafanya hayo masuala. Kwa mfano labda tu kwa kutaja, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wana jukumu la kufundisha haya masuala mazima, kujiokoa, kuokoa na mambo mengine.
Na hili tuliliona kwa mvuvi Majaliwa ambaye sasa amehitimu mafunzo.
Yeah. Kabisa kabisa. Kwa hiyo
Ni kazi nzuri ambayo mradi unaufanya. Pengine ninyi ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huu pia wa kimataifa.
Yeah.
Ni faida zipi ambazo mnaenda kuondoka nazo baada ya mkutano huu ambao utaenda kuwaboreshea utekelezaji wa haya ambayo mnazungumza?
Mkutano huu kwetu umekuwa na faida kubwa sana kwa sababu kwanza ni jukwaa ambalo limetukutanisha na wadau, lakini viongozi pia na watu mbalimbali, wataalamu, watafiti kutoka mataifa mbalimbali. Cha kwanza ambacho tumekipata kushiriki kwenye yale majadiliano, ile mijadala ambayo imekuwa ikiendelea toka jana inayolenga kujenga uwezo, kufafanua, lakini pia kuangalia sasa ni vitu gani vinaweza vikafanyika. Kwa mfano tunapozungumza uchumi wa bluu, pengine wenzetu labda wamefanya nini. Kwa hiyo kupata yale wanasema zile best practice pia kutoka kwenye nchi zingine. Kwa hiyo hayo yote tunayachukua kama uzoefu ambao tunatoka nao kwenye hiki kikao. Lakini ukiacha hivyo, kikao hiki pia kwetu ni jukwaa la kupaza sauti kutoka kwa wavuvi. Kwa sababu isingekuwa rahisi labda wavuvi wengi kuwepo kwenye mkutano. Lakini kupitia sisi kuwepo pia zipo sauti, yapo yale mambo ambayo wamekuwa wakiyazungumza. Kwa hiyo pia tunapaza sauti kupitia vikao hivi ambavyo mwisho wa siku huwa vinakuwa na maamuzi, vinatoka na ajenda, vinatoka na maazimio ambayo yanakuja mengine kuingia kwenye sera, kwenye miongozo na vitu kama hivyo.
Sasa ni lini mnatarajia kwamba mtaenda kuigusa Tanzania yote pengine kwa ujumla, kwa sababu wavuvi hakika tunahitaji mafunzo?
Yes. Na kwenye eneo hilo si tu mvuvi, wakati mwingine tunaposema usalama kwenye maji inaweza kukugusa hata wewe. Kwa mfano ukipanda kwenye chombo ukiona lile boya okozi usije ukalidharau ukaliweka pembeni, ujue namna kulivaa, ujue uzito wako unaendana na lile boya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mradi wetu kwa miaka mitatu, awamu ya kwanza ilijikita upande wa Ziwa Victoria, lakini baada ya awamu ya kwanza tuna matarajio sasa kwenye awamu inayofuata kutoka nje sasa ya lile eneo. Na kwa nini tulianza na eneo dogo? Tulianza na lile eneo kwa sababu ya ni mradi wa kwanza pia kwa upande wetu, lakini pia ni mradi ambao ulikuwa hautekelezwi kwa mara kwa wakati uliopita.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunajaribu kujifunza vizuri kuhusiana na zile jamii. Sasa tutakapomaliza miaka mitatu tuwe tuna package sasa ya zile activities, tuna package ya zile methodologies ambazo sasa tunapoenda kwenye community zingine tunaenda tukiwa na uhakika, na inshallah Mungu akijalia tutafika upande wa bahari pia. Na ndio lengo letu, kwa sababu ajenda ya usalama kwenye maji iwe ni ajenda ya kitaifa pia.
Usalama kwenye maji, naomba msisahau yale maeneo ya kitalii.
Kuna maeneo ambayo mnaenda kutalii sehemu za maziwa, sehemu za bahari, alafu kuna boti ambazo mnapanda, mnafanya movement sehemu. Nimeona hata Mwanza mnafanya sana kwenye Lake Victoria.
Yeah, sana sana sana.
Mimi niliwaambia kwa mimi mchezo na maji hapa.
Kwa uliishia kuangalia kwa macho tu.
Mchezo na maji? Nilishika ile boti nikasema a nishusheni. Mimi mchezo na maji sipendi. Na elimu kama hizi sina. Kwa hiyo bora nisihusike kwenye hii michezo. Kwa hiyo naomba mfike pia mtoe elimu katika maeneo kama haya, ni muhimu sana.
Yeah, na ni eneo ambalo umelitaja ni la muhimu sana. Ukiacha kwenye hayo maeneo ya utalii, kuna maeneo haya ya kwenye eneo la usafirishaji, kwa maana yale maboti ambayo yanasafirisha abiria. Na ukienda upande wa ziwa Tanganyika, Victoria, hata Nyasa, kuna maeneo ambayo hayana hizi feri kama feri, lakini yapo yale maboti makubwa ambayo kisheria pia yanasafirisha. Sasa kuna ule umuhimu mkubwa sana wa wale watu wenye yale maboti kufanya demonstration, kuonyesha kabla boti halijaondoka, kuonyesha namna gani ile life jacket inavaliwa, kama ambavyo unaona wakati mwingine kwenye ndege vitu hivyo vinafanyika. Kwa hiyo tunatoa wito pia hata kwa mamlaka ambazo zinashughulikia haya masuala, lakini pia na wadau wenyewe kulichukulia kwa umuhimu sana, kwa sababu wakati mwingine chombo kikiondoka kikiwa salama, kikipata dharura, kuna mtu mwingine ile life jacket ameiona tu pale, lakini hawezi hata kuivaa, hawezi hata kukumbuka. Kwa ni muhimu sana kabla chombo hakijaondoka watu wakaonyeshwa namna ambavyo zinafanya kazi zile life jackets. Na ndugu mtangazaji, sijajua kama unajua kuogelea au ukiingia kwenye maji.
Nilitaka tu niseme bwana, kipindi kijacho uje utueleze, nikiliona life jacket hivi nijue kwanza hili ni kilo ngapi na nivae la kilo ngapi.
Na nilitamani nije na life jacket ingekuwa nzuri sana.
Sasa mimi naogelea vizuri Na makachu napiga.
Ndio.
Niko pale. Yaani fedha zote zilizopo kwenye akaunti yangu
unamwachia.
Acha makachu.
Yes.
Huko kuogelea. Na sio kuogelea tu, swimming kale ka swimming ka watoto.
Yes.
Hela zote kwenye akaunti yako wote basi.
Yaani bwana Mugema kifupi tu alichosema kwa ushahidi wake, kuna lile beseni kubwa la maji lile. Yaani mimi nikidumbukia mle na kufa.
Lakini nadhani Asante sana.
tunakushukuru sana.
Next time tutakuja na hizo nani, tutafanya demonstration hapa tuweze kuona. Nafikiri
itakuwa vizuri sana.
Mwongozo wako naomba nikurudishie, ni mzuri sana. Nimesoma baadhi ya vipengele.
Shukrani sana.
Mimi kama mvuvi mtarajiwa nishapata elimu.
ndio Ushapata moja mbili tatu.
Kabisa. Anaitwa Arthur Mugema, ni meneja mradi unaoangazia usalama wa wavuvi unaofahamika kama EMEDO, na tumezungumzia mengi kuhusiana na usalama wa wavuvi, lakini kumbushe kuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanahusika moja kwa moja kwenye mkutano wa kimataifa wa wavuvi wadogo ambao unaendelea katika kumbi za mikutano za Mlimani City hapa Dar es Salaam, na kesho bila shaka wataenda kutamatisha mikutano hiyo. Karibu kwa mara nyingine.
Asante sana.